Baada ya kujua maoni, baada ya hapa kuna Azimio la Umoja ambayo itafanyika katika kaunti ya Nyeri, ambayo itaunganisha kaunti 5 ya Central Kenya. Baada ya hiyo kuna mkutano ya Azimio la Umoja ya Nairobi County. Baada ya hiyo kuna kongamano kubwa ya Azimio la Umoja tarehe 9 mwezi wa 12 Disemba katika kongamano ya kubwa ya huko Nairobi, ambayo itakuja kuleta Wakenya wote pamoja, sehemu ambayo ametembea yote kutoka Nakuru kuelekea Nyanza, Western, huko Eldoret, counties ambayo walikutana hapo, Turkana, Northern Kenya, Ukambani, Pwani, Masai. Iko sehemu amewacha nyuma kweli? Iko sehemu amewacha nyuma? Na yeye amesema hawezi kukuita mkutano ya kubwa huko ya Azimio la Umoja Nairobi bila kukutana na wananchi kutoka sehemu za Ukambani. Amesema lazima akutane na hawa kwanza, ndio ataita hiyo mkutano, ndio itafanyika. Na mimi nimeshukuru nyinyi sana leo kwa kujitokeza kupitia viongozi yenu, vile mmejitokeza kwa wingi sana, ambaye inadhihirisha ya kwamba mnapenda umoja, amani na uzalendo ambaye baba anataka nchi yetu iendeshwe naye. Unajua nchi yetu ni nchi ambayo inastahili heshima. Kwa kumalizia, ni nchi ambayo inastahili heshima kwa sababu lazima uchukue maoni ya wananchi kabla hujafanya uamuzi yoyote. Hiyo ndio heshima kubwa ambaye unaweza fanyia Wakenya. The biggest tragedy now that has happened in our country for the last 8 years. Miaka 8 sasa, ile janga kubwa ambayo imefanyika katika nchi yetu ni moja. Tuko na naibu wa rais ambaye anatembea na mali ya Wakenya kama naibu wa rais, lakini hafanyi kazi ya naibu wa rais, anatumia pesa ya Wakenya kwenda kutangatanga na kusema nimesimama rais, na Wakenya hawajaambia yasimame. Hakuna nyinyi mliambia yasimame. Saa hii hapa tukifanya uamuzi baba asisimame, sisi tutarudi kwa mkutano nyingine tuseme Wakamba wamesema hivi. Lakini hapa mmesema baba endelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Kwa kumalizia, mimi nataka kushukuru nyinyi wote kwa kujitokeza. Tuko na mkutano kubwa pia rally hapa wote, na tuko na mkutano kubwa hapa Emali, na hii ni mkutano tu ya leo kushauriana na nyinyi kama viongozi ama wananchi wa upande hii. Baada ya sasa tutarudi hapa tena kuzungumza na nyinyi kwa urefu kuanzia Januari ili tukue pamoja. Baba maono yake ni moja tu. Anataka Wakenya wakuwe kitu kimoja. Anataka Wakenya wakuwe Kenya ambaye haina ukabila, haina ubaguzi ya kidini, kijinsia, kirangi chochote. Hiyo ndio maono yake. Hiyo ndio ile Kenya ambaye anataka awache nyuma. Sio Kenya hii ambaye watu wanagauliwa. Na sisi ni watu ambaye tofauti ya sisi na wale wengine, tofauti ya baba na wale wengine, anataka watu wafanye pamoja, vyama vyote wakuwe pamoja, ili wakuwe pamoja katika kuendesha nchi ya Kenya. Sio kama hii ambaye mtu anatembea na chama moja tu ya UDA ambaye anataka kurudisha sisi kwa ile kipindi ya zamani ya baba na mama ya KANU. Atiingia chama yangu, kama wewe hapana iko kwa chama yangu hatuwezi kufanya kazi pamoja. Sisi sio namna hiyo. Sisi tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Tunafanya na vyama vyote hapa duniani. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki, na nimeshukuru vile mtakaribisha. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Junet Mohamed. Tunaelekea kwa kipindi ya kupata mazungumzo kutoka kwa wanenaji mbalimbali. Nimwalike Mwengi kutoka gatuzi ya Machakos ambaye ni mkazi wa hapa Kibwezi. Karibu. Kisha niombe mtakaozungumza, we are already done with the salutations. We've observed the protocols. Please go straight to your remarks. Karibu.
Haya, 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 haya. Asante kwa Mheshimiwa Prime Minister Baba, magavana wetu, Gavana Profesa Kibwana, Gavana bosi yangu, Gavana Dr. Alfred Mutua, Gavana Chapchap, Gavana wa Kitui Mbenzei. Sawa, sawa. Nimeulizwa kwa wakati mfupi tuwaalike wale viongozi ambao hawa delegates kutoka Machakos, Kitui na Makueni wameomba waongee na baba kwa niaba yao. Na kwa sababu ya muda nitaomba tuende direct. Ukiitwa uongee dakika 2, dakika 3, kwa sababu mazungumzo yalifanyika na kuna nafasi nzuri yako ya kueleza ndio baba aelewe yale mashida ambayo watu wetu wako nayo. Tutaanza na hapa Makueni, Bwana Peter Kiuluku. Peter Kiuluku is an international consultant, is a development economist. For your information, Baba, he flew all the way from abroad to be with you here. Kwa hivyo Peter Kiuluku atuanzishie, ndiye amekubalika aongee kwa niaba ya all the professionals in the three counties, na pia wale Wakamba mpaka wale wako Paraguay. Yeye ndio anaongea kwa niaba yetu. Peter Kiuluku. Peter.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. I will be very brief because of time. Ninazungumza kama mwana mtaaluma. I will speak as a professional. Na nitaongea kwa Kizungu. If you look at the trends of our country, Kenya, since independence, we have tended to emphasize, or should I add, overemphasize, politics. And we have always felt that politics will lead to positive development outcomes. We've tried that for many electoral cycles, and it's not been possible. All promises, all budgets, if you interrogate them, they all say the same thing in different words. On behalf of my colleagues, I would like to propose to Imwe, sawa sawa, that we need to maintain a strategic alignment between politics, development, and business. Because there is a delicate balance between the three, and they lead to positive development outcomes. We don't want big business to dominate. We don't want politics to dominate. And we don't want to be told about our development. We want to discuss about our development. Twenda tunene yulu wa maendeleo maitu. Tuikwenda otabwa. Second point is to look for a constructive engagement between all the key actors in society. We tend, and this is actually our own mistake, we elect people and elevate them, put them on a pedestal, and then we can't engage them. We should not abdicate our role as citizens. We need to remain engaged. And we need to make sure whatever leadership we have, we hold them accountable. My last point. The politics that we need are politics that lead to value addition, not value destruction. Number two, and the last point, we need all politics, business, and development initiatives that lead to value creation, not value destruction. Asanteni sana, Ngai amwende useo. Thank you very much.
Na nashukuru kila mtu.
Haya, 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 tumukunia kobi imwe yingi mwiaini museo na mabinda onthe. Sasa baba, tunaelekea kaunti ya Machakos. Kutoka kaunti ya Machakos, sehemu za Kathiani, na unajua huko wanapanda kofi, tunampata mama anaitwa Ann Lois Ndambi akueleze maneno ya kina mama. Ann Lois Ndambi. Ndambi kalate anaitwa wizonena. Baba, nimemwambia kwa Kizungu akuja haraka kwa sababu yeye anajua kuja haraka.
All protocols observed. Baba, karibu Makueni, hata kama si kwetu, ni kwetu, ni Ukambani. My governor, I'm proud of you, Governor Mutua, karibu Makueni. Madam Ngilu, Governor Kitui, welcome to Makueni. Governor Lee Kinyanjui from Nakuru, welcome. Okay, sawa sawa. Wacha nifike pahali niongee kuhusu maneno ya Machakos. Kwa majina naitwa Ann Lois Dhambi, lakini naitwa Njambi. Maneno yenye tuko na shida nayo ya Machakos kama wanawake, it is about funds za wanawake. Hakuna pahali hakuna funds za wanawake in Kenya, but they are not well organized or well controlled. Kuna kitu inaitwa Uwezo Funds na nini, lakini hazina organization vizuri, kwa hivyo hazifikii mwananchi wa kawaida ule wa chini. Kwa hivyo tunaomba mipangilio mizuri kwa hizi funds za wanawake ziwe controlled vizuri na well organized, na si chama zingine nyingi za kusambaza pesa ambazo hazifikii wananchi. Tuwekewe pesa ikuwe kwa kijumla kwa one organizations. Nikiongelelea hapo kwa funds, kuna kit hatuna in Kenya, kuna kit ya youth in Kenya na kuna kit ya old people, that is 60 years and ahead. Kuna kit inaitwa 40 years to 60 years. In Kenya, that is where everybody is suffering. Why? Age ya 40 years, hapo ndio maisha inaanza. Kusema ukweli, hapo ndio maisha inaanza. Iliambiwa life starts at 40 and that is where life starts. Why? Unapata mtu wa 40 years ako na mtoto wa college, na si mmoja na si wawili. That is where I am, so I know what I'm talking about. Utapata mtu ako na watoto kadhaa wa college na watoto wengine secondary, hutampata na katoto kadogo. So we need a kit inaitwa ya hiyo age, juu we are not recognized by any government from wakati wa Kenyatta up to today another Kenyatta. Kuna issue ya maji Ukambani, kweli tunahitaji maji. Nakushukuru sana gavana wetu, umefanya kazi ya maji, sio urongo. Gavana wetu amefanya kazi ya maji, ametufungua macho tukajua kweli tunaweza kuwa na maji, na hakuna kitu muhimu kama maji. A witness is Gatanga former MP Kenneth. Wewe ni witness, maji hakuna kitu haiwezi fanya. Na wewe SK Macharia, the same thing. Lee Kinyanjui, you are witnesses kwamba maji is everything. Tunaomba serikali yenye itaingia Kenya iangalie sana mambo ya maji. Munaona hata vile Kenya saa hii inakaa, hatuna mvua, si ndio? So we need kutafuta maji, tunaihold ndio tunasaidika kama saa hii. Kama saa hii tunataabika sana haki Ukambani. Ni kweli ama si kweli? Yani unanunua maji, can you imagine you are buying water in Kenya? Hizo siku ziliisha kusema ukweli, so we need water, si ni kweli? Watu wa Machakos, nimeongelelea kweli, watu wa Machakos. Na nikifunga, baba, tunakushukuru sana, umevumilia mengi katika hii nchi yetu. Tafadhali nipatieni hiyo nafasi niongee. Baba, umevumilia mengi katika hii nchi yetu ya Kenya. Baba alianzana na hii vita miaka nyingi, hata wengine hawakuwa wamezaliwa. I voted baba as the huyu ndiye nilimvote wa kwanza nikiwa Lang'ata 1997. Baba, mimi si wa jana.
Huyu ndiye nilivote wa kwanza after kutoka shule, Lang'ata akiwa MP. Na huyu jamaa kusema ukweli, kuanzia 1982 zile vitu mnasikianga, amevumilia mengi.
Haya, ndambi.
Mungu amempa neema na kibali ya kuendelesha Kenya yetu mbele.
Haya, tukunie ndambi ko vimwe. Hata mimi sikuwa nimefikiria kwamba watu ya between 40 na 60 wameachwa. And that is the active population. Kwa hivyo I think she has a very good point. She has a very good point. Sasa tuelekee pande ya Kitui. Pande ya Kitui tumpate Reverend Kimbu. Reverend Kimbu will speak on behalf of all the clergy of the three counties of Machakos, Makueni, and Kitui. Reverend Kimbu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Prime Minister pamoja na wageni wote ambao wametembea hapa Makueni, inaitwa Reverend Peter Kimbu kutoka kule Kitui County. Yangu itakuwa machache, though mimi ni mtu wa maneno mingi, ingawa na wangu Ngilu anajua, lakini leo tumekuja hapa kama jamii ya Wakamba wote kutoka kaunti zikiwa tatu kuungana pamoja na Wakenya wengine wote ambao wanaunga mkono ili Azimio la Umoja. Na kwa dakika moja tu nataka niombe kusema ya kwamba nimeangalia mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka miaka ambayo iko hapo nyuma, na ndio sababu leo nimekuja kuungana pamoja na hawa Wakenya wengine ambao wanasema ya kwamba Kenya inastahili kuwa moja. Wakati tunaongea mambo ya Kenya kuwa moja, kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba tufike wakati iwe kijana kutoka Kitui ataenda kuulizwa kunyimwa nafasi ya kazi ni kwa sababu ya jina lake. Kenya hii kumekuwa na tatizo na ni lazima wakati kama tunataka nchi hii ipone. Na mimi nasema hivi ni kwa sababu naona ya kwamba wakati huu andu maitu tingo yende ni serikali yu yende kusobwa. Na wanatu leo manyakana ni serikali yende kusobwa. Yale mambo ambayo tumekuwa tukipitia tutayapitia tena. Wakati ambapo utaenda kama umequalify lakini utanyimwa nafasi ya kazi ni kwa sababu jina yako ni Mutua, ni kwa sababu jina yako ni Omolo. Kwa hivyo tunataka kukubaliana ya kwamba serikali ambayo inakuja, Your Excellency Prime Minister, ya kwamba Wakenya wote watapata nafasi sawa. Na hili jambo watu wanaongea mambo ya kazi, lakini tujue ya kwamba kuna watu wengi sana wanaumia, si kwa sababu kazi hazipo, wanaumia ni kwa sababu ya mahali wametoka. Kwa hivyo nataka kusikia katika kikao hiki cha kuongelelea mambo ya Azimio la Pamoja, tukiongea jinsi Kenya itakuwa moja na pia nafasi za kazi, nafasi za kufanya biashara zitakuwa sawa kwetu sisi wote. Na sisi kama kanisa, hilo ndio jambo tumekuja kuomba kutoka kwako pamoja na wote ambao mnaenda kuunga serikali ijayo. Thank you so much.
Haya, tumukunie kobi imwe sio ingi. Thank you very much, Reverend. Mesema hatutaki kubaguliwa. We did not send a postcard to be born as Kambas. We did not send a postcard to be born as Kikuyus. We did not send a postcard to be born as Luos, neither as Maasais, neither as anybody. And we are here in Kenya by right. Turudi tena Makueni. Makueni tumpate Penina ambaye ataongea kwa niaba ya the people who are abled differently, ordinarily called the disabled. Penina.
Asante sana baba yetu, magavana wote mlio hapa na wageni mlioandamana na magavana. Habari zenu Wakamba wenzangu? Amjambo tena. Baba, nataka kusema kama na kuangalia manake mimi ulinifanya nikawa kitu, na ndio leo hii nimesema nataka kusema kama we ni baba yangu. Ulinipea nafasi nikapata nomination, na kwanza nataka kusema asante ukiwa hapo baba. Nimesema asante kwa vile umekuja Makueni. Hakika kama ungekuja singeridhika. Unafanya mengi sana, kama ningejua kama si baba, walemavu wengine hatungeingia kwa kazi. Tuliingia walemavu wengi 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 sana kwa kazi ya baba. Asante baba, na Mungu akuonekanie neema. Baba, chenye nasema leo hii ni kusema wewe unasema katiba ni kusingizia katiba itiliwe maanani. Kama unavyosema hii 5% ya walemavu. Wengine wanafanya ndio, lakini baba vile anasema wewe unazingatia sana sana katiba. Kwa hivyo baba, nasema wewe kuja kabisa, kuja kabisa, nafasi yako iko, hatutajua kila kitu utatilia maanani baba. Kwa nini mwite baba? Baba, nitazidi kukuita baba manake niliona wewe. Na Makueni hatuna ubaguzi na wewe. Na tutakushika mkono na tutatembea na wewe. Chenye tunasema Makueni walemavu walifaidika sana na uongozi wako. Ijapokuwa tukuingia, lakini tulifaidika sana. Na vile ulisema ulitimiza. Makofi kwake. Ulituambia tusiongope, hatukuongopa. Tulienda mbamba kwa mbamba na wewe na ukatuonea. Baba, chenye twasema leo ni utamke leo, uko njiani unakuja, tukungoje. Baba, tulikusikiza jana ukiwa kwa media. Baba, tamka leo tukusikie.
Asante.
Na ni hayo tu, utakapotamka na sisi tutakuwa tayari. Asante sana baba.
Halo. Halo. Otu mukunia ko viachende. Baba, in our midst we have the chair lady, national chair lady wa maendeleo ya wanawake, Madam Rahab. Simuiti kuongea, but it is also good to recognize our mothers. She is the leader of all our mothers. She comes from Yatta. She is one of us and she's in our midst. She's in our midst. Tumpigie makofi Mama Rahab. Tuko na watu wengi, tuko na wao hapa. Nimeona the deputy governor Machakos pia amefika, tumpigie kofi moja. Na mimi hii ni ya baba, lakini huko Machakos Governor Mutua akitoka tutaangalia mambo hiyo, tutaangalia, wacha tuseme, si ndio namna hiyo. Haya, sasa turudi tena Machakos. Turudi Machakos tupate sauti ya vijana. Sauti ya vijana wa Ukambani tunaletewa na Alex Musela. Alex Musela ni mtu wa Machakos hapo mjini na ndiye ataongea kwa niaba ya vijana wa the three counties. Alex. Alex akuje kama kijana, kama young man. Vijana wanaendanga kama wanakimbia mbio kidogo. Kama baba anafanya mikutano 10 kwa siku, wewe si ukuje mbio jameni. Sawa Alex. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana ria, vijana ria, vijana tibim. Mimi naitwa kwa majina Alex Musela kutoka kule Machakos County. Nataka niongee kwa wana youth. Nataka niseme baba, asante sana Umetuongelelea kwa ile maneno ya clearance ya maneno ya CRB. Sasa tunaweza enda pale tuchukue loan. Najua ungekuwa huko pale hatungechukua loan saa hii. Ukiangalia wale mayouth wako hapa saa hii wote almost 70% wako CRB ama namna gani? Lakini si tuongelelea. Makofi tafadhali. Nataka baba nikuulize kwa sababu najua utaingia the fifth president. Tafadhali tupewe the highest percentage sisi kama wana youth. Tumekuwa tumewekwa mbali sana. Tunataka ukiingia pale si at least tupewe hata kama ni 60%. Ndio at least tukupiganie zaidi. Nataka niseme kila muda ikifika ambayo ni ya uchaguzi, there is always a story told on behalf of the youth, creation of job. Kila saa unasikia mimi nikiingia pale nita make sure wanayouth wote wamefanya nini? Wamepata kazi ama namna gani? Ithete ienda ngewa. Hatutaki story saa hii. Baba tafadhali, ukiingia wacha kazi ipewe vijana ama namna gani? Ama namna gani? Tuko na youth empowerment. Wacha niongelee ile kit. Nimesikia mwingine ameongelea kit ambayo ni ya wazee, na sisi bado tunataka ile process ambayo tunatumia kupata kama ni Uwezo Fund, at least ifupishwe, ndio tuwe sisi kama vijana ambao tumeregister vikundi zetu tupate zile funds. Nikienda kumalizia nataka niseme namna hii, kazi ipewe mwenye anaijua ama namna gani? Pasta kijana ameingia kanisani, pasta akaangalia akaona kama yule kijana anaweza omba, akampea maombi, akafanya maombi, akafanya maombi yote, lakini kuja kumalizia akasahau na kusema maombi vile inafaa kumaliziwa, akasema akiangai nitaboya. Lakini najua baba, ukipewa hii kazi utatupeleka mbali. Kwa hivyo we tangaza leo, tuko nyuma yako na tutaenda pamoja. 2022 tuko nyuma yako kabisa sisi kama vijana. Asanteni sana.
Haya, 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 tumpigie Alex kofi moja. Alex amesema vijana hawataki story. Yaani story ni kama wewe umekuwa deputy president for 10 years. Uliahidi utatengeneza kazi ya vijana. Na sasa umekuja tena kutuambia the same same story. Ati nikiingia within the first 100 days I will create 4 million jobs. Na sasa uko kwa ndani ya kiti na utuambii saa hii umetengeneza ngapi? Sio ndio story tunasema? Sisi hapana taka story, hata mimi ni kijana hapo naweza ongea. Wewe umekuwa deputy president, uko ndani ya serikali. Uliahidi utatengeneza kazi. Haujatuletea scorecard ya kusema nimetengeneza kazi fulani. Na sasa umekuja tena kutuambia ile ile uongo. Hiyo ndio story ambayo vijana hawataki. Na nafikiri ndio baadaye tutakuwa na gumzo ya kufanya industries mitaani. Si ndio namna hiyo? Kufanya industries mitaani. Ikuwe sio Nairobi peke yake, hata hapa wote, hata huko Kibwezi, hata huko Mutomo, we can have industries ndio vijana pia wapate kazi. Tumeelezwa tunaelekea Kitui. Kitui tumpate Mheshimiwa Kuvasila. Mheshimiwa Kuvasila to talk on behalf of the men of Ukambani na Kitui for 2 minutes. Najua wewe unajua ku summarize sababu muda unayoyoma pia.
Kwa heshima ya mgeni wetu Mheshimiwa His Excellency the Prime Minister, kwa heshima ya magavana wetu, na kwa heshima ya wageni wote ambao wameandamana na mgeni wetu wa heshima, na kwa heshima ya Kamba maitu wazeni mukethe ndani ya Yesu ngethesie ba Bwana Yesu asifiwe. Mwatanu muthenya wa umuthi. Majina ni Patrick Koki Musau Baba, mimi ni waziri msimamizi wa mambo ya mazingira, utalii na madini kule Kitui, chini ya uongozi wa Excellency Governor Ngilu na Nachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wote ama wafanyikazi wote wa ili Azimio la Umoja wa Ukambani, hizi kaunti zote tatu kukukaribisha hapa na baba kukuambia ya kwamba katika hili Azimio la Umoja katika hizi kaunti zetu zikiwa tatu, tuko na rasilimali mingi, tuko na madini mingi chungu zima, na tutakuomba baba katika uongozi wako uangalie ya kwamba vile kule tunasikia kule Kericho kuna majani, kule kuna kahawa pande ya Nyeri, nasi hapa Ukambani kahawa yetu ni hii mawe, hii mandeni. Tafadhali uangalie ndio posa uweze kutuletea hawa washikadau tuweze kuinuka kiuchumi. Ya pili baba, niseme ya kwamba tunakuomba uweze kutuunganisha kama jamii, uunganishe makabila yote ya Kenya, na ndiposa tutaweza kuendeleza hii nchi yetu ya Kenya mbele. Nikimalizia baba, nikiongelea maneno ya umoja, nitaomba niongee kwa lugha ya Kikamba ya kwamba ve mutumia umwe manesiokozana na muka wethie marumu imwe no ngingi matonania wenzi na nyamu itawa ngwa asyangwa yamba kwa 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 maambania sitinke makula ni ondu wigi kwaku noguo wigi kwakwa na matanacia nata yamba kwa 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 masiai tulike rumu nitwikie vinya na matanacia nata nyamu yamba kwa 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 mamba ni guoko mbwa na mamba kitandani si kana kazi ya waketa wa baba. Kwa hivyo baba, nakuambia kwamba huu mtoto anaitwa baba, akizaliwa ukumbuke jamii ya Mkamba.
Asante.
Thank you so much.
Asante.
May God bless.
Asante, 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 asante. Ikobi yimwe yako basila. Mwiai ni museo. Na mabinda onthe. No mutu ketha tukamanya kana Mwĩai ni museo, Mwĩai ni museo. Hapo amesema kwa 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 kwa. Yaani kwa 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 mtoto akazaliwa. Ama nasi amesema namna hiyo. Kwa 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 mtoto akafanya nini? Nundu kindu kijao. Nundu kindu kijao. Nundu kindu kijao. Kwa munene na wasia munene kindu kijao. Kwa mumbonya kindu kijao. Kindu kijao. Thank you very much. Asante sana. Sasa tunarudi tena hapa Makueni. Halo. Halo. Tunarudi tena tukimalizia hapa Makueni kwa niaba ya wafanyibiashara wetu hapa Makueni, wale wafanyibiashara wetu ambao wameimiri kidogo, tumpate mzee wetu David Masika. David Masika is known all over the country, is known all over the world. Wengine wanasemanga wanamuita Lloyd. Lloyd ni jina ya biashara. Anaitwa David Masika, and we want to thank you, David, for allowing us to host this event here and also for allowing us to use your hotel for this facility. Kwa hivyo karibu sana mzee wetu. Pia baba, pia we have some able men around, na huyu ni mmoja wao. Na pia ni mzee wetu katika Akamba Council of Elders, kwa hivyo tunamheshimu.
Asante. Your Excellency, the Prime Minister. Karibu Makueni, karibu Kusiombunguo, karibu Makueni Ginneries. Tunafurahi tumekukaribisha hapa. Yangu tu itakuwa machache na taelekea hasa upande wa biashara. Ile tungeuliza ni kwamba wale vijana wetu tunaokaa na hao kuku, wale wanasoma huku, wawe pia wanaweza wakapata kazi kutoka upande wa serikali kuu, kwa sababu ukiangalia kutoka miaka 10 hivi karibu hakuna mtu ameandikwa kutoka hapa Makueni, na tunataka tuwe tunafikiriwa kwa hasa kwa serikali ile kuu. Ile ingine ningeuliza Ni kwamba ulinisaidia kabisa katika ukuzaji wa pamba upande wa Nyanza, na Mheshimiwa Kibwana amenisaidia sana ukuzaji wa pamba hapa Makueni. Sasa ile jina linabaki ni hii, na tuko na nafasi kubwa ya kuchukua pamba mingi. Kwa hivyo tungetaka pamba ikisagwa hapa, serikali yenu sasa inachukua, inanunua nguo zile zinatengenezwa na pamba ya hapa. Kwa hivyo sisi wananchi wa Makueni tupande pamba. Ningeuliza sana, Makueni ni kaunti moja tu katika zile nyingi haina university. Kwa hivyo ukienda pale juu, tungetaka tuwe na university ya Makueni. Asante sana.
Ah, thank you very much. Kuona andu asomu maitho amethina. O syindu nini lakini sindu si chao si lato. Ameongea mambo ya pamba. We have to revive the coffee industry. Hii story ya kuleta manguo za mitumbo zimevaliwa na watu wengine huko ng'ambo, sisi tunakuja kuvaa hapa. Hiyo tumalize, tuanze kulima cotton yetu, tutengeneze manguo zetu hapa. Hata hao wanatuletea mitumba tuwatumie nguo huko wavae, ama namna gani? Because we are a country that is able. Tunataka sasa tuelekee tena Machakos. Machakos tumpate mzee kutoka pande za Mbiuni, Mbiuni Mwala. Huko kulikuwa na watu wengi sana wa Maumau wakati huo. Hiyo ilikuwa area ya mzee Paul Ngei, ilikuwa the Greater Kangundo. Wakapigana sana vita za ukombozi wa kwanza za Maumau. Baadaye wewe Profesa Kibwana mkashika Second Liberation, mkasonga namna hiyo. Kwa hivyo hapa ni nyumbani, nchi ya mashujaa. Tumpate mzee ambaye anachunga mali ya environment, about sand na hizo vitu zote, mzee John Mwasa all the way from Mbiuni Mwala. Mzee John Mwasa all the way from Mbiuni Mwala. Na unaona ni mzee mkakamavu kabisa pale, anatembea na koti yake. Ukimwangalia utafikiri ni Mulamba. Mulamba huko miaka ya kitambo tukiwa njoo hapa mbele. Andu Mwala metha ameka sita taku. Andu Mwala metha ameka sita taku.
Kwa Mheshimiwa Prime Minister wa zamani na magavana wote mlio mahali hapa wakiongozwa na Gavana Mutua, gavana wangu, na Mwalimu Profesa Kibwana ambaye alikuwa mwalimu wangu, na viongozi wote kutoka Ukambani, hamjambo? Mwiyaseo. Mimi nataka kuongea mambo machache kwa sababu kulingana na sehemu na dunia ambayo nimetembea, yale mambo ambayo yanahitajika ni machache mno, lakini yaliyo na thamani. Jambo la kwanza, Ukambani ndio inatoa matunda mengi duniani, na kama kungekuwa na viwanda ambavyo ni vya kutengeneza hayo matunda vizuri, yaongezwe value vizuri, na tuusea wale wengine hawatatuletea mitumba. Jambo lingine, sisi tunataka uongozi kama vile magavana wetu akiwemo kiongozi Daktari Mutua na Profesa Kibwana, Rainbow ambaye alikuwa komanda wangu wakati mmoja. Tunataka uongozi ambao utaingia mahali pale utengeneze mpangilio mwema wa maji na kuwe na kubalance hydrology na atmospheric water na hata maji yaliyo juu, ili sehemu yetu ya Ukambani iache kuwa kame. Jambo lingine ambalo tungependa tuelewe ni kwamba tukitoka sehemu ya Mbiuni tukiingia mahali hapa tumevuka mito mingi sana, na hiyo mito yote, barabara zote ambazo ziko sehemu hizi zinahitaji ukarabati wa hali ya juu ili tuwe tunaweza kuchukua matunda yetu na mazao yetu na kupeleka mahali ambapo panahitajika. Wakati huu hatuhitaji siasa, tunahitaji uongozi. Mimi kama Mutua wa Mwasa kutoka Mbiuni Kathama Ward, huwa ninafurahia sana wakati ninaongea juu ya maendeleo ambayo Tumeanza kuyapata tangu devolution ianze, kwa sababu Daktari Nganga wa Mutua amefanya kazi ya kupigiwa mfano. Tungependa yule ataenda pale juu, kwa sababu tunajua tangu handshake ifanyike nchi yetu imekuwa na amani na tunataka amani. Mimi ninatoa mwito mmoja, wewe kama unatoka sehemu gani ya dunia na unaenda mahali, hakikisha hakuna urushaji wa mawe, hakuna matusi, hakuna kudharauliana, heshima. Tuko na viongozi wamesoma, tuko na viongozi wanaohitaji kuendeleza taifa mbele.
Haya, haya, haya.
Kwa hivyo tuwe na amani na Mungu awabariki na muhakikishe ya kwamba yale maneno yote ambayo yamenenwa hapa sio kunenwa tu, bali yatendeke wazi mchana.
Thank you.
Asante sana.
Asante sana. Your Excellency, Mbiuni Kadhama is also the land of the late Emeritus Bishop Ndingi Mwana Anziki, na hiyo ni nchi nzuri sana. Tukiendelea kumalizia, tumpate hapa Makueni. Tumeeleza kwamba kuna serikali ambayo inaongozwa na Profesa Kibwana na pia kuna serikali ya wananchi, the people's government. Tunajua baba, wewe ni people's president, na kwa hivyo wananchi wa Makueni wamesema ule co-president wa the co people's president na ambaye ni mama wa hapa, ni vizuri pia akuongeleshe, na tunajua, lakini hiyo tutasema huko huko. So the co-people's president wa hapa Makueni, Madam Musenya, anajijua mwenyewe, hata unajua ukiwa na title ikisemwa hata jina, Madam Musenya, the co-people's president.
Thank you. Thank you so much. Karibu sana, Baba. It is only in Makueni whereby we have the people's government. And we are honored to share the title with you, being the people's president of Kenya. And we are honored. Okay. Naambiwa sura yangu inatakikana kuonekana. Yes. So we are honored to share the title with you here in Makueni. And what we want to push, to tell you, we as the people of Makueni, we as the people government, hiyo azimio la umoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiungana sisi wote kama Wakenya, I'm still a youth, tukileta that umoja ya kila mtu, Kenya will be a different nation. We'll be working on a different talk. We'll be having a different shape of this Kenya. So we appreciate chenye una what you are doing, bringing everybody on board, and continue with the fire. Na watu wa Makueni tunasema aje? Umoja ni umoja ni umoja ni. Thank you.
Haya, people's president anaongeanga namna hiyo, na unajua hiyo ni kumaanisha, unajua the first human presidential candidate in this country came from this community, and it was none other than Madam Charity Kaluki Ngilu. Huko mbeleni tulikuwa na wamama wa mashujaa, si mnawajua? Na kumaanisha huyu mama hiyo ndoto yake ya kuwa president bado inaweza kutimia. One day we will call her Your Excellency Musenya Madam, na tumpigie makofi akiwa president, kwa sababu all dreams are valid. Ama namna gani? Your Excellency, with your permission, we want to recognize All the former MCAs, sababu wamekuja kutoka kila mahali na tulikubaliana on their behalf, the former Deputy Speaker of Makueni County, Bernard Muthoka Musau, will say a word on their behalf because they are also with us and they are representing the category of political leaders. Musau, you can ask the others to stand up wherever they are. Tumeona Mzee Mwango pale. The others to stand up wherever they are, we recognize them.
Okay, asante. Asante. Okay, asante sana kwa hiyo nafasi. To the Prime Minister, Raila Amolo Odinga, the three governors. Nataka nichukue hii nafasi niwaulize the former MCAs wasimame ndio wapate kuonekana. Former MCAs mahali uliko. All the former MCAs. Wengine wako huko, wengine wako nyuma, wengine ni hawa. Thank you very much. You may be seated. I want to be very brief. Mimi yangu ni kushukuru Mungu kwa sababu tumepata hii nafasi, na niseme ya kwamba Baba, saa hii ukiona His Excellency the Governor Makueni, Her Excellency the Governor Kitui, His Excellency the Governor Machakos, who are elected by the people, and they are here. And these are the leaders of Makueni, Kitui and Machakos. Tunaweza kusema ya kwamba uongozi wote wa Ukambani uko hapa. Uko hapa kwa sababu hawa viongozi ni viongozi wetu ambao tuliwachagua na they represent the interests of the people of this region. Kwa hivyo baba, wakati unakutana na hawa viongozi, ujue ya kwamba unakutana na Ukambani wote na watu wote wa Ukambani. Tuko katika hii mpango wa Azimio ya kuleta umoja katika nchi yetu. Na sana sana niseme hivi, huyu kijana ambaye anaitwa Mwengi Mutuse ambaye umeshikana naye, mi nakwambia you never go wrong when you are with this gentleman. He's a young man who is energetic and is going to do a lot of work for you and for these people. Kwa hivyo sitaki kuongea mengi, nataka kusema ya kwamba kwa sababu mambo mengi yametajwa, mi najua not 2022, next year Baba, you be the next president of the Republic of Kenya. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, haya, tupigie Mheshimiwa Musau kofi moja. Hiyo ameongea ni yake. Ameongea maoni yake na ni maoni yetu. But it is a fact that the elected governor of Machakos is none other than Dr. Alfred Mutua, na tuko na yeye hapa. Ama namna gani? Na chama chake cha Maendeleo. It is also a fact that the elected governor of Kitui County is Madam Charity Kaluki Ngilu, na tuko na yeye hapa na chama chake cha National Rainbow Coalition. Ama namna gani? It is also a fact that the elected governor of Makueni is none other than Professor, a very senior lawyer, Professor Kivutha Kibwana, na tuko na yeye hapa na chama chake cha Muungano. Kweli si kweli? Sasa kuna wengine ambao hawajachaguliwa na pia wanajitanga viongozi, na hiyo inakubaliwa. Hiyo inakubaliwa. Kama hujachaguliwa na unajiita kiongozi ni sawa, lakini wale wamechaguliwa tuko nao hapa. Sijui kama mmenielewa. Mwambele wandu maitu. Mwambele wandu maitu. Mwambele wandu maitu. Suni point kana ti point yende. Suni point kana ti point yende. Kwa niaba ya the sitting members of County Assembly in Kitui, the Deputy Speaker and MCA for Kisasi Ward, MCA for Kisasi Ward, our friend, mtu mwenye akili mzuri sana anaitwa Mheshimiwa Kase. Mheshimiwa Kase juzi alikuwa amepelekwa kotini. Nimeelezwa Kase, kwa hivyo the chief whip Katumo, na ndiye MCA wa Mama Charity, rafiki yangu pia. Katumo, nena kwa niaba ya andu Mbenzei, kwa niaba ya andu Mbenzei, Kwa niaba ya Numambe Nzei, the MCAs of Kitui, Kitui ni mbali kidogo. Kwa hivyo, Madam Charity, don't be heartbroken. They have assured that they will be with us in the next 5 minutes. All of them. All of them. They support you. They support this cause. All of them.
Kwa viongozi wote ambao wamefika kwa hii sherehe ya leo, magavana, Her Excellency Madam Governor Ngilu, Governor wa Makueni, Governor wa Machakos. Amjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Katumo, mimi ni MCA wa Kitui. Nataka kuambia baba tu kitu kimoja. Mimi nimetoka Kitui, tukikuja kuandamana na our governor Madam Charity Kaluki Ngilu, na sisi Kitui tumesema baba tosha. Na tumeamua, tuko wengi sana, MCAs wako njiani wanakuja na watu wetu na wamefika wengine. Kwa hivyo baba, nataka kukuambia kama mheshimiwa amechaguliwa Kitui, ni wewe utakuwa rais wa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Tumeamua na tumeamua na tunasonga na wewe. Mimi nimekuja Makueni, nitasonga na wewe Machakos, nitasonga na wewe Kitui na mahali pengine popote Ukambani, tukupatie kura yako ya kutosha ile inaweza kukupeleka State House. Asanteni sana.
Haya, baba, hiyo ni sauti ya Kitui. Sauti ya Kitui imeletwa na Mheshimiwa Katumo, na kama vile tumesema, they are on the way. They will all be here in a short while. Tunakuja, tunaenda, tukuje hapa Makueni. Ma MCA ma Makueni alama okiemba itoko ngamai. All the MCAs, all the MCAs wa Makueni. Umesikia wanasema chambo. Baba, juzi tulikuwa na by election. Juzi, hello. Juzi tulikuwa na by election hapa. Na hiyo by election kuna jamaa alichaguliwa. Nafikiri ni it is only fair that hata kama hataongea akuje mbele baba muone, asalimie baba. Na halo, slogan yake ilikuwa chambo. Chambo ni ile peg. Na sasa watu walikuwa wanasema chambo na wanasema kikwacho, yaani iko ndani. Chambo! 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 Na unaona yeye is the slimmest man in Africa. Anaitwa Timothy Sirei Maneno. Kwa kuona tukuja usalimie baba. Baba, salimia baba. Maneno hata ongea leo. Alo, ando make bwezi mome ba. Tio muona nini zuma ndio ando maitu miana. Mukatabia lange meko ya musi. Katabia lange meko. Alo, chambo. Chambo. Kwa niaba ya waheshimiwa ambao wamechaguliwa wa Makueni County, I have been advised that the MCA for Kasikeu Ward, Honorable Tangai, Kasikeu Ward iko Kilome constituency. Mheshimiwa Maneno, baba ametoa amri kwamba utaongea. Na mimi na ni amri ya kidemokrasia, kwa hivyo kuja mbele. Kwa hivyo Tangai sema, alafu Tangai sema, alafu Maneno ongea. Tangai, let's not complicate it. Let's not complicate it. Ongea, just talk. Aya, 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 iko biemwe. Zingi, Mheshimiwa Tangai.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Kwa Honorable Prime Minister Honorable Raila Odinga, all our governors, MPs, na mbaitu Makitui, Masaku na Makueni, mwasio ingi, mwasio ingi. Mimi sina mengi ya kusema, lakini kwa sababu sisi tukiwa tumeona mwelekeo wa Ukambani, mwelekeo wa Ukambani Umeanza Makueni. Mwelekeo wa Ukambani umeanza chini ya Kivutha Kibwana. Kivutha Kibwana ndiye governor number one in performance. Sisi tunajua, watu wa Makueni tunajua lazima ufanye kazi ndio ule. Kwa hivyo tunajua sasa hivi tunapoanza safari ya Azimio ya Ukambani tukiwa chini ya Kivutha Kibwana na wenzake magavana wa Ukambani, tutaweza kupata nafasi la kuwa katika serikali ijayo. Mimi kama MCA najua MCA ni mtu anasikia saa yote akiongea spika inapigwa pigwa, maliza maliza ukae chini. Lakini nikitoka hapa, kila MCA ataenda kueleza watu yake mashinani, mumeongelea nini kuhusu Azimio la Ukambani. Ni ukweli ama si ukweli? Kwa hivyo there is no way Junet and your people from the Azimio, you can ignore the people who have been elected, and those are the MCAs, and they are the people who are representing the people of mashinani.
Asante.
Wait, my friend.
Asante.
Kwa hivyo ninavyoongea hivi, sisi tumeanza safari ya Azimio la Ukambani. Ni ukweli ama si ukweli? Sisi baba tutaweza kuunga wewe, sisi tutaingia kwenye Azimio na tutasonga gurudumu ya Azimio mpaka State House. Mimi ni mmoja wa watu waliopigania huko Jacaranda, Nairobi, tukapigwa tear gas tukiwa na baba. Hao wengine wako hapa hawakuwa.
Haya. Haya.
Kwa hivyo Mungu abariki Wakamba wote na Mungu abariki Kivutha Kibwana na magavana wake na wageni wake. Asanteni sana.
Haya, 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 haya. Iko binene kwa Tangai. Baba, huyu MCA anaitwa Tangai ni MCA very very popular on the ground. Unaona yeye anachanua nywele vizuri sana. Anachanua nywele vizuri sana na alisema lazima aongee. Alichaguliwa kwa chama cha John Haron Mwau, chama cha PIK, kwa hivyo pia Party of Independent Candidates of Kenya iko hapa leo. Nataka MCA David Mbithi, David Mbithi, maneno, sorry, maneno. Chambo. Chambo. Nimukwenda kwithukize Chambo. Nimukwenda kuwa Chambo. Shh, kamba ish. Shh. Chambo.
I want to observe all protocols. I am so grateful that I'm the newly arched MCA for Nguu Masumba. And I'm privileged that I've arched through the background. That is the bench. That is from His Excellency the Governor Makueni, Professor Kivutha Kibwana. I've arched from Her Excellency the Governor Charity Kaluki Ngilu from Kitui. And I've also hatched from His Excellency the Governor Alfred Mutua from Machakos County. Baba, I don't want to talk much, lakini wacha nikulinganishe na mvua. Wewe ni kama mvua.
Chambo, Chambo yako ilikuwa ni uonekane. Sema haraka.
Ni kama mvua. Mvua ikinyesha, ukienda porini unapata wanyama wa porini wako na furaha. Ukienda msituni unapata ndege wa angani wako na furaha, na unapata wanadamu wako na furaha, mimea inakuwa na furaha. This is a route map ya that we baba, sasa wewe ni kama mvua, tunaenda na wewe na baraka za mvua sikufikie. Shukran.
Okay, asante, asante, asante. Makofi kwake Chambo. Mkiangalia sasa ni saa 5:30. We only have 1 hour. Na tuko na wajumbe kutoka Kenya mzima, tuko na magavana na baba pia hajaongea. Kwa hivyo Nairobi nimeulizwa utukubalie kwa sababu wewe unashinda na baba huko Nairobi, wacha Wakamba wa nyumbani leo waongee na baba. Nimuite on behalf of the MCAs of Machakos, Mheshimiwa Ngunga aongee for 1 minute. Mheshimiwa Ngunga was the second majority leader. He is elected through the Wiper Party, but he works for the people, not the party. And the people today are here.
Mombe tukwizia neza atamboke tene mwini musio, mwini musio ingi.
Mheshimiwa Pastor apigiwe makofi. Mama amechaguliwa all the way from Kibaoni, anaitwa Mama Tosha na alikuwa wakati mmoja kwa chama cha ODM, apigiwe makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Katangi, tunamuita Katangi 1, alichaguliwa kwa chama cha Ford Kenya lakini anafanya chap chap, apigiwe makofi. Tuko na mheshimiwa wa Matuu Town. Matuu is the second city of Machakos. Anaitwa Mheshimiwa Ndawa wa Mbili. Ola wizika na nthenge wake ng'utu awetela nuwe maanu kuoa. Na tuko na Dr. Ken Ngumbao all the way from Kitui on behalf of our professionals. Nitambue pia speaker wa kwanza wa Makueni, Speaker Ngelu. Speaker Ngelu was the first speaker of Makueni. Was the first speaker of Makueni. Your Excellency, your party ODM is very well represented. All the chairmen and officials of the three counties are here. We have your chairperson from Kitui County, sijui kama atasimama wave. The chairperson of ODM party from Kitui County, the chairperson of ODM for Machakos County, chairperson of ODM for Machakos County, pia naye ako hapa. Ni vizuri kutambua viongozi ama namna gani? Chairperson wa chama cha ODM kutoka hapa Makueni County pia tuko na yeye hapa, Bwana Pinkerton Kithome, tumpigieni makofi. Kuna viongozi wengi ambao hatuwezi kutambua, si namna hiyo? Na nafikiri tutakoma hapo ndio tupate entertainment, lakini kabla niseme jambo moja tu ya kusummarize. Baba, safari tunataka kutembea ni safari ya maendeleo. Hawa watu tumewasikiza sana mashinani na tumefanya hizi azimio ndogo ndogo huko. Wanasema tangu 1963 imekuwa ni wimbo tu. Tunaambiwa hii barabara kutoka hapa kwenda pale itawekwa lami. Tunaambiwa hii bwawa itajengwa ndio watu wetu wapate maji. Tunaambiwa watu wetu njaa tuta